Gloria Milimu, KTN News.
Thank you, Gloria. No, a section of opposition leaders have asked Kenyans to stand behind Wiper Party leader Kalonzo Musyoka. Speaking during the burial of Kalonzo's brother-in-law in Kwale, the leaders, among them former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya and MPs Stephen Mule, Mishi Mboko, Patrick Makau and Mangale Munga, said Kalonzo was capable of serving the nation.
Collections zinafanyika, tunaambiwa kuna reduction ya pesa mingi sana za travel, sijui za nini, sijui za nini, but again wanatuambia there is no money. Hatuelewi hiyo Kiingereza ama Kiswahili ya kuwa there is no money. Na hii yote ni kwamba wanataka kuweka pesa ili waje wanunue the other Chebukati who is going to come. Kama Wakenya lazima tujue mbinu mbadala ambayo tutafanya so that we can liberate this country.
Hiyo mambo ya gharama ya maisha ni mzigo wa Kenya Kwanza, serikali ya Kenya Kwanza. Ni uji yao kuona ya kwamba wananchi wanapata nafuu, hiyo ni shauri yao. Lakini sisi nataka nimhakikishie, tukianza wale wote kwa kinara wetu Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, tuko pamoja, na kuanzia mwaka ujao mtaona vile tutakuwa na mipango yetu tukijipanga kuendelesha nchi hii.
We will talk and we will get our people in Kwale to come along for sure. You can take that one to the bank and there's nothing there for kwetu tukubaliane sasa to hand over to the bishop.